Oh, lina nguvu ya kuvunja maagano.
Agano, jina la Yesu peke yake.
Mwamba lina nguvu maagano.
Lina nguvu ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
Mwamba lina nguvu
Ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
maagano. Mwamba lina
Lina nguvu ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
maagano. Mwamba
Lina nguvu ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
madhabahu ya ukoo. Mwamba
Lina nguvu ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
madhabahu ya wachawi. Jina la Yesu pekee. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Jina la Yesu peke yake.
Mwamba. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Jina la Yesu peke yake.
Mwamba. Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Jina la Yesu peke yake.
Mwamba
Lina nguvu ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
agano. Mwamba
Lina nguvu ya kuvunja
agano.
Agano, jina la Yesu peke yake.
Mwamba
Lina nguvu ya kuvunja Agano, jina la Yesu peke yake.
Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Choir yetu, Mungu awabariki sana, aendelee kuwatenda mema na Mungu aendelee kuwajazilia. Amen. Kila kuitwapo leo, simuwapigie tu makofi. Kama hauna wivu, hauna kinyongo. Amen. Hallelujah. Ni kipindi kizuri cha kumsikiza Mungu. Na mimi napenda kwaya sana, napenda kwaya sana. Nilikuwa naambia mtu leo, kuna huduma mbili napenda kufanya katika nyumba ya Bwana. Napenda kuimba kwaya, napenda kuwa usher. Hizo ndio huduma napenda kufanya sana. Ni kazi ambazo napenda kuzifanya sana katika nyumba ya Bwana. Nikamwambia mtu leo, hata uniambie nisiimbe praise and worship, nitaimba choir because I love choir. So napenda choir, na ningependa wale ambaye hamna anything you are doing in the house of God, please join the choir. Unaona hiyo choir iko na wanaume wawili peke yake. Sijui wa vijana hawajui kuimba ama hebu nione wale ndugu wako hapo kwa choir peke yao. Unaona? Yaani hao tu peke yao ndio wanaimba. Nataka wandugu waongezeke hapo, na ninaamini ya kwamba tena yetu itakuwa sawa, itakuwa imejaa. Amen. Naomba sote tukaweze kusimama. Nataka uinue tu mkono wako. Inua tu mkono wako. Mwambie Bwana aseme na moyo wako. Unajua kuna kipindi ambacho unapitia mambo mengi sana, lakini ni vizuri ya kwamba hayo maneno uachane nayo ili ukaweze kumsikia Mungu apate nafasi ndani ya moyo wako. Neno la Mungu nasema nilituma neno ili tukapone, na ninaamini ya kwamba moyo wako utapona, maisha yako hayatabaki ya kawaida.